Tukizungumzia mastaa ambao wamekaa kwenye game kipindi kirefu, basi hatuwezi kuacha kumtaja dada yetu Wema Sepetu, eh? Alafu kasura kake jamani kamepata chunusi ama ndo product mpya. Anyway, leo lengo langu la kuzungumza hapa nazungumzia maisha ya Wema kwa ujumla. Mnajua Wema ameanza kujulikana tangu mwaka 2006, wengine mlikuwa darasa la sita, wengine mlikuwa darasa la kwanza. So mpaka sasa hivi Wema yuko katika industry na bado anaendelea kukimbiza kitu ambacho kwa mastaa wengine kimekuwa ni kigumu. Wengi walikuja na Wema lakini wakapotea, ila Wema mpaka leo hii yuko hapa. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitushangaza sana ambavyo vinakuwa vikiendelea kwa Wema. Kwa mfano, iliwahi kutokea ile habari kwamba Wema Sepetu hana gari mpaka Watanzania wakataka kumchangia. Sasa watu wakawa wanashangaa, huyu ni superstar mkubwa tangu 2006 mpaka leo tu, yani gari, really? Gari, how come? Sasa hii kitu kidogo ikawa imeleta maswali na watu wakawa wanajiuliza, inamaanisha usanii haulipi ama Wema inakuwaje maisha yake, mbona design kama yanakuwa yanazingua fulani hivi, kwa nini anashindwa kuji afford kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo, ikiwa tunaona mastaa wengi wana magari mengi, wana majumba ama ndo wana pretend. Sasa kuna vitu ambavyo Wema amekuwa akikosea, yani anazingua kinoma noma, na kama akivirekebisha basi huenda ikawa ni bahati kwake sana, kwa sababu atapiga hela alafu maisha yake yatazidi kuwa mazuri, kwa sababu kama mnavyoelewa jamani, Wema ni Tanzanian sweetheart, eh? Okay, kwanza tukianzia katika haya mahusiano yake na Whozu, kiukweli kabisa jamani, twendeni mbele turudi nyuma, ukweli usemwe. Mimi binafsi kwa mtazamo wangu ninavyoona haya mahusiano, sioni future aina yoyote kabisa. I don't see any future. Siongee kwa ajili ya hating ama nini, no, lakini naongea kwa sababu namtakia mazuri Wema na namtakia afike mbali. Umri unazidi kusonga, na miaka zaidi ya 33 na 4 na 5 huko, na mpaka sasa hivi bado hakuna hata dalili ya yeye kuolewa, alafu bado anaendelea kushow off vijana kama hivi, kwa sababu huyu Whozu ni mtoto mdogo. Whozu yuko hostel anacheza wimbo wa Diamond wanataka kulewa, yuko hostel. Oh my goodness. Sasa leo hii ndio mtu ambaye anatoka na Wema. Kiukweli kwa umri ambao amefikia Wema, na sio Wema tu, hapa tuzungumze kwa wasichana na wanawake wote. All ladies out there, unapofika katika umri wa Wema, basi make sure mahusiano yako ambao unaingia kwa wakati huo yasiwe ni ya kujifurahisha, yasiwe ni ya entertaining, ila yawe ni mahusiano ambayo yako na uhakika wa future. Sasa Whozu bado anaendelea kujipanga mzee mama, bado anaendelea kujitafuta. Wewe umeshakula ujana wako, umemalizana nao ujana wako, japokuwa una pretend kwamba hujamalizana nao, lakini of course umemalizana nao. Unakuwa na mtu kama Whozu ambaye bado anajitafuta. Hivi unategemea nini kitatokea? Wewe una miaka 35, una date na mtoto wa miaka 25, 26. Halafu wote ni jobless, kwa sababu Wema kazi zake sio zile kazi za kusema labda ana mkataba hivi ama nini, no, ana kazi za kufanya kwenye app, lakini pia yeye ni msanii. Sasa sijajua kwa upande mwingine sanaa inamlipa vipi, lakini nachojua mimi application yake ndio ambayo inamweka mjini, ile Cook with Wema Sepetu, na amekuwa akifanyia promo sana kwenye Instagram yake. Utakutana na vipindi vyake vingi sana kama hivi anavyoposti vifupi vifupi hivi.
Gani, habari zenu, mambo vipi wapenzi wangu, mambo vipi my beautiful beautiful subscribers, tunakutana tena katika kipindi chetu pendwa cha Cook with Wema Sepetu.
So hii ndio kazi yake ambayo inamweka mjini kwa sasa hivi. Na ukiniuliza kazi yake nyingine ambayo inamweka mjini iko wapi, siwezi nikakuonyesha kwa sababu sijui. Na of course angekuwa nayo, mi I hope Wema angekuwa tayari ashaposti, na kama ingekuwa ni business ndio kabisa angeposti ili aweze kupata wateja, lakini haposti kitu kingine zaidi ya hii kazi yake ya app. Lakini pia amekuwa akiandaa project tofauti tofauti. Kwa mfano hii project ya Nasimama na Binti ambayo inaendelea vizuri, anakusanya pesa sana kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike hasa katika masuala haya ya wao kujistiri na mambo ya pedi pedi hizo na nini. So sasa hivi anashirikiana na huyu hapa mkuu wa wilaya, anasema kwamba tukiwa tunaelekea kwenye uzinduzi wa kampeni yetu ya Niache Nisome Pangani Tanga. Kwa hiyo imebadilika tena, sio Nasimama na Binti ila Niache Nisome, shabadilishwa na jina. Okay, so hizi ndo project ambazo Wema amekuwa akizifanya na of course zinaingiza hela. So zinatumikaje hizo hela I don't know, na sitaki kujua. Nanielewa, sijui hakuna mtu anafanya kitu cha bure bure tu, yani for nothing atoe muda wake. No, anafanya hiyo, lakini pengine kuna profit ambazo na yeye anapata, lakini pia anasaidia watoto wa kike katika vitu kadha wa kadha, Ndizo shughuli zake ambazo anazifanya. Sasa hili swala la kudate na mtu ambaye future yake mwenyewe bado hajaitengeneza vizuri wala hana mwangaza, kiukweli linatupa ukakasi kidogo kuweza kuelewa kwamba hivi Wema mwenyewe kwanza yuko serious na maisha yake, kwa sababu sio kila mtu kwamba anazaliwa alafu anakuwa na mpango wa kuja kuwa na familia. Pengine Wema yeye ameamua tu kuishi vyovyote atakavyokuwa, as long as anapumua basi anaishi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Wema amekaa kwenye game kitambo sana. Sasa cha kujiuliza ni kwamba kwenye huu muda wote ambao Wema yuko kwenye game, ina maana alikuwa anashindwa kuinvest, anashindwa kuweka akiba, au sanaa ilikuwa haimlipi na mpaka leo bado haimlipi? Kiukweli kabisa majibu hatuyapati kwa sababu tunaona mastaa wengi ambao wamekuja juzi juzi wana magari mengi, wana manyumba, wana maendeleo, wana mabiashara, lakini Wema juzi amenunua Harrier ndio anafurahia. Kitu ambacho kiukweli kwa star mkubwa kama Wema kinatia ukakasi kidogo kwamba inakuwaje bwana, mbona Wema ni star mkubwa siku nyingi, sasa inakuwaje ananunua Harrier moja ndio anafurahia? Hii kitu inakuwa inaleta maswali mengi mno. Harmonize ana miaka michache tu kwenye game kuliko Wema Sepetu, lakini angalia nyumba ambayo anaishi, angalia gari ambazo Harmonize anazimiliki mpaka nyingine anahonga. Sasa nafikiri hapa mtakuwa mnanielewa anazungumzia nini. Kina Diamond wenyewe wamekuja juzi tu, lakini sasa hivi tayari wako vizuri. So hizi mambo zote zinamfanya Wema kuonekana ni mtu ambaye design kama hataki kwenda mbele hivi ama atumie akili zake vizuri. Lakini kitu kingine ambacho kinamwangusha Wema ni cycle ambayo anayo. Ukijaribu kuchunguza marafiki wa Wema Sepetu kiukweli, yo marafiki wa Wema Sepetu ni shida nyingine ambayo inamsababishia yeye mwenyewe kutokutoboa. Nataka uangalie vizuri sana katika hawa marafiki zake. We angalia tu vizuri. Ndo hivyo. Mi sijasema kitu jamani, au sio eh? Yes, mi nimekuonesha tu marafiki zake. So hawa ni baadhi ya marafiki zake. Yaani hawa ni baadhi ya marafiki zake, lakini ana bunch of friends ambao wako namna hii. Sasa imagine unakaa na watu wa namna hii, kuna kitu gani watakwambia? So downfall ya Wema Sepetu kiukweli anaisababisha yeye mwenyewe. Huyu Whozu aliachwa na Tunda, mkumbuke. Sasa Tunda amemwacha Whozu afu anamchukua. Tunda aliona kwamba Whozu kwake hamfai, kwa sababu unajua unapokuwa katika level fulani, basi jaribu wewe ukiwa mwanamke, jaribu kutafuta mtu ambaye amekuzidi baadhi ya vitu. Sasa mtu wewe uko kwenye level fulani afu unaenda kutafuta mtu ambaye yuko chini yako. Really? Kuanzia umri, kipato, akili na kila kitu. Alafu ndio wewe unakuwa naye kwenye mahusiano. Alafu yeye ndo mwanaume. Sasa hapo nani atakuwa, manake mwanaume tunategemeaga akiwa mkubwa kidogo kwako atakupa mwongozo. Sasa wewe umeenda kuchukua mwanaume mdogo, atakupa mwongozo gani? Ha? Wema anafocus sana na maisha yake ya hapa sasa hivi, ya hivi alivyo, haangalii mbele. Hiki ndio kitu kingine ambacho kimekuwa kikimgharimu na kumfanya aweze kubaki pale alipo kila siku. Anaangalia tu apate mwili abaki na miaka 28. Sijui mnanielewa. Haangalii kwamba nikifika miaka 40 itakuwaje, hafikiria yoyote. So mambo ni mengi, muda ndio hautoshi, na nadhani kama Wema atapita na kukutana na hii video, hope atajifunza moja, mbili ama tatu na atapata kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Mimi sina la ziada, tukutane tena baadaye next time.